Bwana Yesu asifiwe. Nipende kuwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Richard Juma Sakumi. Nimekuwepo Magomeni hapa katika semina za ujasiriamali. Ninataka tu nizungumze mambo ambayo nimejifunza katika semina hii. Kwa kweli, ndugu zangu mnaonisikiliza, Mungu anataka sisi tutoke sasa kwenye hali ya umaskini. Nimegundua kabisa kwamba wanadamu wengi tumekuwa na changamoto sana ya umaskini kwa sababu fahamu zetu zimefungwa. Tumejifunza mambo makubwa sana hapa Magomeni, na niseme tu kwa upande wa ATAPE, swala hili tulichukulie maanani sana kwa sababu linataka kuonekana na umuhimu sana kwenye maisha yetu. Hapa tumefundishwa namna ya kuanzisha biashara, yaani hata kama una mtaji mdogo, namna unavyoweza kuianzisha na ikawa na matokeo makubwa sana. Mkufunzi wetu Mr. Mtanga ameeleza sana kwa habari ya kutengeneza mafuta, kwa habari ya mashine ambazo zinazotumika, tena anakuelezea practical, unaelewa kabisa. Mimi niombe washiriki na Watanzania kwa ujumla mnaonisikiliza ya kwamba tunaweza tukawa matajiri endapo kama tutaweka mfumo wa kujiajiri sisi wenyewe. Ngoja nikwambie, Mungu ametuweka kuwa mawakili wazuri. Tusipozingatia hili, kwa kweli tuna hatari. Niwaombe, na ukihusianisha vizuri kwenye kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia imeeleza wazi kabisa ya kwamba sisi tunakosa kufanikiwa kwa sababu gani? Maarifa hamna. Na inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Niwaombe sasa, jiungeni na ATAPE. ATAPE sasa ina matokeo makubwa katika kanisa la Waadventista. Wana taaluma mbalimbali, njoni, wafanyabiashara njoni, yapo mambo makubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu, katika wakati kama huu napenda tu kutoa wito mahali popote ulipo, karibu tujiunge pamoja. Zingatia, Yesu anakuja mara ya pili na hataki Yesu kukuta watu maskini. Unanielewa? Yesu anataka akute watu ambao wako committed, wako tayari, na alisema atakaporudi anakuja kuangalia watu wenye imani. Sasa mtu yoyote mwenye imani atakuwa ni tajiri tu. Kwa nini usije kwenye ATAPE? Kwa hiyo Mungu awabariki sana mnapotamani kujiunga, endeleeni kumtumikia Mungu na mafanikio yatakuwepo na umaskini mtakuwa mmeufukuzia mbali sana. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.